Maureen, karibu sana Sports Extravaganza. Unaongea na Tony Kwalanda. Maureen, nasikia Mwala imekutuma utuongeleshe juu ya World Cup. Maureen, habari yako? Pengine Carlos na sauti zenyu pengine hatuzisikii huku ama amekata. Haya, mtatuambia. Tulikuwa nataka kusikia venye Maureen atuambie kama mzee wake ama boyfriend yake wamepiga shughuli ya nini. Sasa nyinyi. Nataka Maureen niwachangamshe kidogo nisikie nyumbani kuna kaa aje. But of course we are having conversations about how World Cup has really impacted our way of life. Madheka, ulikuwa unasema majirani
Mimi hii World Cup, hakuna World Cup nimeipenda kama hii. Watu walikuwa wanasema ndio itaboo zaidi, lakini umeona hii World Cup kumekuwa na upendo mwingi zaidi.
By the way,
Sababu
Upendo gani we? Can you substantiate?
hata mababa wakienda nyumbani na ule ulevi wao, wakikula ugali wao wanalala flat. Hakuna kulala. Game iko saa 6, saa 10 kuna game.
Ako macho hivi. Amekaa tu
Saa 8.
Yaani saa 8, yani 5 asubuhi.
5.
asubuhi akipatiwa breakfast ama akichemshiwa maji ya kuoga.
Sasa hapo World Cup ikiisha, sijui naona wengi watakosana, wengi watakosana sababu umezoesha mwenzako.
Hapo kuna shimo, kuna shida.
Kwa hivyo kuna shida.
Dantos, nasikia wezi wanaumia bwana.
Wezi wanaumia.
Sababu watu are very active, wamecommune, huwezi ibia mtu sababu watu wamekaa pamoja wanapiga nduru.
Yes. Yes.
So ukiiba tu hivyo watu wanatoka nje wanakulima.
Wezi wanaumia huku nje mzee. I think wezi this time wameenda wa change careers.
Wa change careers. Wa change career tu.
Lakini pia mi World Cup imenibamba because for the first time nimenunua thermos. So I think it's all good.
Hebu pige picha hiyo thermos.
So napiga picha ya thermos.
Tupigie picha hiyo thermos tutapatia nani,
Ah, ni ndogo, si kubwa.
Ya kahawa.
Ya kahawa tu, unaona?
Unajua wewe ukisema ni ndogo, ndogo unajua tujui ndogo.
Ama ndogo ya Mluya ni ile vikombe 16.
Kuna thermos 10 liters.
Yeah, kuna thermos 1 liter ama 10 liters. Itakuwa ngumu, but all in all I think it's a good thing.
Yeah.
So ile yangu inanisaidianga kwa kahawa kwa sababu hizo games za late late.
Yes.
So I think instead of kuosha gas kila saa.
Bana. Bana, tunakula 3 times in a night.
Uko tu hapo unamwaga.
Mi nakulaga only once in a day.
Unaona juu.
From 7 p.m. mpaka asubuhi 6 nimekula mara 4 na nimekunywa chai mara sijui kama ngapi. Nadanganya kidogo habari. Mama ni mimi peke yangu nakuna nafanya hivyo.
Kidogo uko na thermos.
Utasurvive game 3 mzee bila kukula.
Oh.
Huwezi maliza hiyo siku kabla hujakula. So pia after World Cup tutaingia gym kidogo.
By the way,
Itabidi, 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 itabidi.
Shed fat tumegain. Sababu nayo tunakula sana.
So, yes.
Sababu you have to be active to watch zile game.
Yeah.
So wakienda hydration break pia unaingia kitchen unatafuta kitu bite.
Yeah. Unachofanya hydration break.
Uko cooling break hata.
Uko cooling break.
Hiyo cooling break, ah. Eh? Sasa unajua cooling break yetu ni kutoka hapo kwa balcony ama nje kupunga hewa pia sisi juu ndani pia una usingizi.
Exactly.
Yeah.
So I think iko sawa vile tu Madheka amesema hii World Cup wasio kwa dhani bora, lakini I think it has been one of the best World Cups.
It's different.
Kulingana na ile time pia ziko, I think imetufavor sisi wote watu wenye wananga mahali morning. Unaweza ona game mpaka 6 ama mpaka 7,
Mimi baadhi.
Lakini watu walimoni tunaongea pia.
ulale tena uamke saa 10.
Correct.
Tena, so I think it's all in all it's good, tuna enjoy.
Wesley anasema hajawahi nini inaitwa aje? Wesley hajawahi kula mogoka. Lakini nasikia kuanzia June.
Hadi mchana.
Kuanzia June tarehe 11.
Zimekuwa zake.
Zimekuwa zake.
Amekuwa na mabolga na mabigija.
Siku hizi nimepea watchman company hadi anashangaa. Jana halali. But generally it's really been an impressive tournament maybe.
Yeah.
Ukiona game ya 3 na uko macho unaangalia game unaenjoy.
Wesley ngoja tu kwa macho. Matigari, umesema ati Matigari. Matigari, habari yako? Hello, this is Sports Extravaganza. Karibu sana. Chukua simu ongea na sisi. Ni Tony Kwalanda. Karibu kwenye show. Habari ya leo. Ni pengine Mavindi hamjatupachi huku ndani. Hatusikii mtu akiweza kuongea. Okay. We have our question of the day. Remember, we want you to engage with us. When you call us in, utasikia sauti, karibu niseme sauti mbaya. But utasikia sauti ya Nick Mavindi ama one of our engineers wa sound, that is Carlos. Watachukua simu yako, then they send you into our studio. So ukisikia umechukua simu, alafu sikia Mavindi, usikatae, usikasirike. Mavindi na sauti yangu iko almost close. Tunapandanga basi moja ya 3x2 tukienda Western Kenya. And our question of the Mbukinya.
Mbukinya.
Na Eldoret Express. Tunapandanga basi tukienda kule. We are asking you, of course, what do you think about Cape Verde's run at the FIFA 2026 World Cup? What lessons can we draw from this outstanding performance by this wonderful nation that finally I am... Kwanza wako na embassy huku Kenya.
Ama wako, ama nini yao iko wapi? Immediately I'm going to apply for visa.
Ya kwenda.
Na apply visa very fast. Ndio niende kule Cape Verde. Huko lazima I must spend.
Ukiulizwa reason for traveling.
Let me tell you, I've started saving. Kwanza mshahara hii last month nishaweka nusu yote.
Shaweka kando.
Hiyo lazima Cape Verde nifike bwana.
Shatenga.
Bwana, no, no, no.
Lakini pale kwa embassy utakuuliza reason for traveling.
Unasema
Bro, namwonyesha tu dolari bro.
Utasema nini?
Nataka kuniambia sina do. Atakubali. Money talks bwana. Hiyo atakuwa haja maswali mingi tauliza. Anaonyesha dolari atakubali. Of course, I engage with us 0795 045 864. Mnasema aje watu wangu kule Galeria? Mnasema kuna ndugu yetu kwa simu? Haya, tusonge. Egypt, wacha tukimbie the rise of African football, Wesley. Of course ukiongelea na hiyo mambo yako ulikuwa unasema kwamba umeanza kula muguka na Big G na soda na Patco. Well, Patco ziko by the way. The rise of African football.
Siku hizi ni expensive.
Yeah, Patco zile
310 bwana.
eh, aje
Patco.
3 10 But
sasa silikuwa shilingi moja.
Maze.
zile tulikuwa tunapewa Sunday school.
Inflation.
Hii uchumi ya nani? Egypt, Wesley, of course, Egypt have been outstanding against Australia, moving into the round of 16. So at least hope zetu zimebaki tu kwa Egypt na Morocco.
Na Morocco.
Morocco.
But Egypt look like they can... But wanacheza nani kwa hii round of nini?
Argentina.
Argentina.
Eh.
What do you think about Egypt, Wesley?
Yeah, I'm impressed by Egypt and Cape Verde. Yeah, they've really done us proud.
Yeah.
Going into this World Cup, because we even discussing with my colleagues here.
Comment kwa picha Wesley, usipite tu, usilenge watoto.
Where?
Ama umefocus.
Ama umesema kuna mtu ana watch anaweza your comments can be used against you.
Anaweza kuweka
I'm happily married. Yeah. Wow.
Unaweza lala nje.
Acha nione ni kama sijaona.
Yeah, look at. Hiyo uta comment.
Yeah, but I'm very impressed with African teams in this World Cup.
Yes.
We were discussing with my colleagues before the show that going into this World Cup, we thought Senegal will make us proud.
Yeah.
Tuliona ni kaa Senegal ndo wataweza. But Senegal kiasi kiasi, probably kuna off pitch vitu zinaendelea huko.
Ametuharibia.
But Cape Verde, Morocco, Egypt, they have some really good teams there. I'm impressed by Cape Verde first because they haven't really lost a game in this World Cup in regulation time. If you see in the group stages, they drew all the games.
Yeah.
Even yesterday, in as much as they lost, they won our hearts.
Yeah.
That is a win to them actually, because as they go home, wataenda kama wamefurahi, they have left a mark in our African continent.
Sana.
And if before that game, if the reaction, that friendship and relationship between the Argentina coach Scaloni and Brito, huyu coach wa Cape Verde, walihagiana sana.
Yeah.
It was an emotional moment for them, and I know for sure they're going home with their heads high, and it's even a learning point to some other teams and nations that are small in the world, that in as much as you are small, you can still boss up against the big boys. Imagine Argentina are the holders, the current holders of the World Cup, and you go there, you show you are resilient, you show confidence, you're very courageous. You just, because even I know we have a goal of the tournament now. Wako nayo sahi. Hiyo bao ya Lopez, it was yeah.
No.
Martinez had no chance. So it could be up there among the greatest goals of the World Cup finals.
Indeed. And of course, Kelong, looking at how happy Cape Verde are, I am just counting 9 months from today, or 9 months from this period of the World Cup. I'll be counting. That population will increase from 500,000 to 600.
increase drastically. Kunakuwa na spike.
Anything about the performance of Africa, of course, outside. And they came out with their fans as well.
Yeah.
It's not even about on the pitch. You can see it's also off the pitch. The young, the nani, what Cape Verde wali show up.
Yeah, the Cape Verde fans walikuja believing. They had a fairy tale. They're not expecting to be here in the first place. Wali qualify World Cup, I think they're the last team to qualify in Africa. Then all of a sudden, they're in the round of 32. All of a sudden, they are paired up with Messi and the company.
Yes.
So it was a dream come true to all the players.
They really, really, really were resilient and they gave, I'm a Messi fan. Kidogo wanipe pressure, kidogo.
Kidogo upime ugonjwa sukari.
Unasema goat wako anaenda.
Kidogo. Nataka kulitumia mbuzi sasa mapema. Itamalizwa na Dantos.
Nani angekukaranga hapa ungekaa hicho.
Walitupea pressure.
Yeah.
But nonetheless, they were solid actually. You saw after conceding the first goal, Argentina pia nao wakarelax, wakaona this game is done and dusted. But Cape Verde had other ideas. They came, scored a goal, and it was a brilliant goal. Even the first goal was brilliant.
Yeah.
Ilipitia into the legs of Martinez.
Martinez.
Yes.
And he went, and they went on to the extra time. Martinez pia akafunga. We thought it was game over.
Akajiredeem.
Then again they scored a worldie to equalize to 2-2. Pia Messi sasa akastuka akasema kwani huko ni wapi?
Hapa.
Imagine Argentina ranked number 1, the FIFA number 1 team, and Cape Verde is number 64. They really show that, yeah, small teams can bring an impact. Even Messi after the game, he said that no team here has come here to play. Everyone wants to win, and Cape Verde showed that. And I think the man of the match was their keeper, Vozinha.
Yeah. Vozinha.
Vozinha at 40 years old, bana alikuwa anatoa kiki za Messi ndi nastuka nashindwa huko ni wapi.
Yeah,
But nonetheless, Cape Verde walienda nyumbani with their heads high.
True.
And actually the game that haikunifurahisha sana ni ya Egypt. Egypt, I was expecting them to win. Australia ni farmers bwana.
Yeah, hii ni haraka haraka.
Piga wao haraka haraka, but sasa, but at the end of it all they won through the penalty kicks. Ghana leo asubuhi, they were devastating. Colombia were too much for them, and they came home.
Yeah.
But our African brothers are doing well, but they don't have that mentality to kill games. We saw we had nine African teams qualifying the round of 32, but now 7 have been eliminated, 2 are remaining, which is Morocco and Egypt.
Yeah.
And also those two, they had to wait until the penalty so that they can win the game. They don't have that mentality to kill games. We saw Ivory Coast against Norway, they went ahead. Go Senegal against Belgium, they were 2-0 ahead. It was devastating.
Yeah.
Algeria ndo walituangusha, walipigwa tu right and square. Hawakujitetea.
Yeah, ilikuwa straightforward, yeah.
Cape Verde walijitetea. Ghana pia wakaamua tu acha warudi nyumbani mapema.
Yeah. And of course, for those who are planning to travel to Cape Verde, they speak Portuguese. However, there is a mix of languages they speak, the mix of Portuguese and West African. So kuna fusion ya hizo language, so nasikia inaitwa sijui Creole ama Creole something. So nataka kuanza kuwafunza mapema before now we get to hear about Cape Verde fans. Nataka kuanza kuwafunza mapema. These words will be very important for you to get into the hearts of these very wonderful, beautiful people. Good morning ni bon dia.
Bon dia.
Good afternoon ni bon tarde ama tarde, whichever. Sasa hii ya how are you ndo kidogo sijui kama naweza sema hewani na sound vibaya. Hii ya how are you na sound vibaya. Nick Mavindi, are you ready ama watoto wana watch show?
Watu wa Google.
Thank you ni obrigado, of course hiyo ni Portuguese. Hiyo mnajua. Then goodbye is ciao. But good afternoon bon tarde. How are you ni hii na sound hiyo siwezi sema. Naweza futwa job.
Wacha.
Naweza futwa kazini, wacha niseme, wacha let me save my job and my crew bwana. Sasa ambiwa hawa watu wote wenye hiyo siku waende nyumbani.
Waende wasionekana.
But for now, let's switch. Let's hear some Cape Verde fans after their very historic run at the World Cup.
Is the best of the best goalie ever, goalkeeper ever. He is 40 years old. 40 years old. But he put our country on the map.
It was an incredible feeling to see our country, to be the small nation up in the map, to be in the World Cup for the first time. It's more to us than the winning. It's all about the history for us. It's amazing. It's amazing. This is our honeymoon, and we decided not to go out of the country to come back here to see our country play. So it's a blessing to be here.
The odds were against us, and everybody thought we were going to lose by tons of goals. But our player, they played really well. They gave them hell. So Argentina better watch out. They have the golden boy, they have Messi, but honestly, We were this close. It was amazing. I'm so beyond proud of Cape.
Dantos, utuongee Kriolu.
Obrigado.
Obrigado.
Eh? But I think first of all, wacha tu apologize. Sisi wenye tuko nadhani Cape Verde were the underdogs when it comes to that group. But they are proven mpira udunda vile musema, which is a very good thing. The game for yesterday's game was a very, very, very interesting match. Anybody who watched that match, I think as an African, lazima alikuwa very happy hata kama Senegal, hata kama sisi Cape Verde walishindwa. Everybody was happy, every African person was happy. At least tumesahau stories za South Africa, sasa tumeingia Cape Verde. This Cape Verde will use it also as a tool of tourism. Ukiniuliza, so now so many people want to know which country Cape Verde inakaaje. What are they doing?
Yeah.
How do they speak? Hata sasa umekuja kutuambia hapa they speak Portuguese, which most of us hatuko tunajua. Tuko tunajua Cape Verde. But that much, I think, if you ask me, that's the real definition of a luck or a good definition of never give up in anything that you do.
Yeah, sure.
Never give up. A good definition of teamwork, a good definition of we are the underdogs, but also we can be the upper dogs, if that's the correct English, I think.
Kabisa.
Yeah.
But also, I think as an Africans, we are happy because they represent us very well. Cape Verde, I think, hapa Kenya tushacheza nao, if I'm not wrong, tukawapiga, si ndio?
Tulipiga.
So I think kudos to us, hata kama tujaenda World Cup, basi tumewapiga.
1-0.
At least kwa history ukiangalia vizuri utapata Cape Verde iko pale and they were beaten by Kenya, which is a very good thing. But all in all, I think it was a very interesting match. I enjoyed that match. Hata nilikuwa mahali na watch na wasee nikasema hii match, I think ita go in the history of wakina Messi, kusema kuna a certain African team tucheza now and they gave their all.
Tuleta mbio.
They played as if they are 22 players in the field. All in all, I think it was a very good match. I think kudos to them. And imesurprise watu wengi, by the way. So many people walikuwa dhani Cape Verde itafika mbali. Vile tu umesema, we had good teams like Senegal also walikuwa na mashida zao, good teams like Ivory Coast, but Cape Verde came there, they represented the country, they represented their people, and we saw they are good people also. That's what I can say.
Yeah. Coached by Pedro Leitao Brito, commonly known as Bubista.
Bista.
Yeah, of course, remember their nickname is the Blue Sharks. When you sit tunaitwa Harambee Stars, wanaitwa Blue Sharks. That is, of course, yes, the team Cape Verde.
Blue Sharks.
And that coach showed a lot of composure. That coach and son spent much of his coaching careers coaching domestic clubs in Cape Verde. So which means he understands most of these players, and it has been a process for them. Kuna chai talent. However, Madheka, Ghana ilituangusha. Morocco wako consistent. Egypt hapa hapa. Umesikia pia Wesley na nani amesema na Kelongo amesema kuhusiana na Senegal ni kama either sijui kama kulikuwa na marupurupu ama nini. Nasikia maplayer wa Senegal ni kama sijui wako na routine yao ya kukula, wametengenezewa their menu routine ya kukula.
Yeah.
Sijui nasikia kuna maplayer walikuwa nakula manini malazanya, walikuwa nakula mamutura ya usiku.
KFC.
Wametengeneza chakula yao but wameenda huko nje kula mamutura na kwenda kutafuta mahindi boilo. Of course, there's been a lot of issues hizi African teams. Unaonaje? So, saa hii tunajua saa hii hakunanga wale mapowerhouse, sijui kina Nigeria, sijui kina Cameroon. Ona kina Cape Verde amekaa kutuonyesha yenyewe football inabadilika Afrika.
Kitu cha kwanza Cape Verde naweza wote hapa naweza watandika yellow wote.
Umesema wadunge, wadunge.
Sababu bazee, sababu mimi nawachapa hii wote.
Yeah.
Sababu Cape Verde ni nchi ndogo, alafu cha ajabu mnashangaa eti ni wakali.
Warning.
Unajua kila nchi Mungu ameibariki na talent tofauti tofauti. Unaona kama kuna watu wa mashua wale wa boti wale.
Yes, wale.
Wako karibu kuenda, kazi yao ni ya boti hapo.
Norway.
Sasa unaona Cape Verde. Cape Verde ukiangalia vizuri wale karibu kila mmoja wa mama wa baba nikizungumza utapata yani kila mmoja yani wote wana begu za kutoa players. Umeelewa? Wakipata watoto ni ma players. Sababu wewe ukiangalia vile walivyocheza jana na Argentina, wenyewe ukiangalia walicheza mpira mwingine mpaka mimi nikaona hata Morocco ni kama hawaingii. Sababu defense, midfield, mbele wako sawa. Kile kitu walikosea na watu hawajasema. Na tumekuwa tukizungumza kuhusu sijui ni nchi gani na warembo huko, wako na warembo wao huko, waliruhusiwa, wako na warembo wao, wanaweza onana na warembo.
England.
England.
Kitu mimi Na kwa upande huu ninaomba radhi kwa wamama sababu Ule player ule Lopez alipofunga ile bao,
England na Germany.
Akimbia kwa mrembo wake.
alikimbia, akakimbia, akaruka hapo, akaruka next,
Ndio nilikuwa nashangaa
Yeah.
akaruka next, akaenda kwa mrembo.
alikuwa anatafuta. Alikuwa mdemu wake ama wife ama ni nani?
I think yule demo wake yule.
Ule ni demu wake yule. Umeelewa? Sasa ile mimi nilighadhabisha roho yangu, nikaona tu ile kitu ndio ilisababisha hata ukakuta ile momentum ya game hata imerudi chini kidogo, ndo ukapata wamefungwa pia, sababu ilikuwa haikuwa nzuri.
Kwa gallery kuna warembo wanaweza kukunyonga sauti.
Kwa hivyo hii yellow card sio yetu, ni ya Lopez.
Haikuwa nzuri.
Hii yellow card si yetu.
Buda hiyo.
Ya Lopez.
Ni ya Lopez.
Hiyo.
Lopez alifunga bao tamu, lakini akaharibu kuruka nini hapo, akaruka tena, akaruka, akaenda kwa mashabiki tena akasimama hivi.
Akaenda karibu na huko.
Yaani amesimama ile kiume kwamba anaonyesha ule demu wake, Unaona?
I'm the man.
Unajua mimi ndio niko.
Mimi ni ndovu.
Ana mark territory.
Mimi ni ndovu, mimi ndio kila kitu. Sasa hiyo ikunifurahisha. Kongole, kongole kwao.
Sawa.
Ni timu nzuri, ilituonyesha hadhi ya mpira iko juu na tuna hopes na wao miaka inakuja. Hata hii Cup of Nation inachezwa hapa Kenya. Nimesikia Dantos akisema tuliwafunga. Ole wako tuwekwe group moja na wao.
We.
Lakini unajua
Saki bro. Saki.
Ole wako.
the good thing wana retire. Ukiangalia hiyo squad yao yote ni kama wana retire, wanaondokea mpira. Wako karibu 30 plus.
Sasa pia wako na upcoming players.
Yeah, so
Ule jamaa alifunga.
Sasa na shida ingine tuko nayo, unapata benchi zetu Afrika, benchi za Kiafrika, timu zetu za Kiafrika hazina benchi nzuri. Sababu ukiangalia zile sababu tunafanya sababu ambazo hazifanyi kazi. Benchi hatuna players wa Afrika. Lakini ukienda kama Ujerumani, uende Italy, uende hizo nchi kubwa kubwa na mipira England, utapata pale benchi kuna watu wakali sana. Wakali zaidi. So wakifanya sabu wanafanya sabu ambao wanajua ni sure bet. Mtu hata akiingia anajua hii game imekataa, lakini mimi naingia pale kufanya kitu fulani. Lazima nipafunge bao kama vile Lukaku anafanya. Unaona?
yeah.
So tukija kwa Senegal unapata hizo mashida zao, allowances nini na nini, chakula, unapata chakula si kizuri. Mwanzo kuna story nyingine hata nimesikia Wesley akijaribu kutuelezea saa zingine kuhusu hata vile walishinda Cup of Nation mpaka leo hawajalipwa pesa zao.
Bonus.
Vitu kama hizo hazikuangi poa.
So bonus hawajapata. So unapata it's like yani wewe ukiangalia game ya kwanza vile walivyocheza, walipea France point 3. Si ile tuliona January Cup of Nations Senegal, Lions of Teranga. Tukiingia katika mechi ya pili the same. So walipopambana na wakaona tu afadhali tu tushinde game moja tu, mimi kwangu mimi.
Okay.
Ukiangalia game yao na Ubelgiji, walichezea Ubelgiji kama watoto wadogo. Nusu uwanja first half. Second half mpaka dakika 60 bado nusu uwanja.
Alafu kisha.
Alafu sasa 80 minutes hapo ndio game wakaanza kuachilia. Kwa hivyo it's like walikuwa tu hawakuwa wanataka kuproceed mbele, kwenda mbele ya hapo sababu ya zile payments zao nini vitu kama hizo. Kwa hivyo federation za Kiafrika national teams waangalie zikuwe kama huko Ulaya huko, sababu si vizuri, si vizuri kabisa.
Bana. Tafadhali, tafadhali bana. Bana. Sasa
But Tony, I think Senegal, I think it's a good team. But if you go to a competition, a big competition like this one, lazima as a country lazima mko mmejipanga. So sorry, I think Federation ya Senegal, I think they have to improve because this is not the kind of Senegal that we want to see. This is not the kind of Senegal that we have been seeing in other competitions because World Cup you need to go with your chef, you need to go with your best of the best tacticians nini, hata kama amjalipwa you put that behind you, but utapata hawa wajalipwa yes, but wako na shida tena zingine ndogo ndogo zile wana feel ni kama as a country we're not supposed to have those problems, like
Yeah.
Yeah.
problems of diet. Inafaa ikuwe kitu ya past sana, unanipata? Hata naweza kuwa surprise sana Kenya tukiwa na problem kama hiyo because hiyo ni kitu ya kitambo sana. And pia wachezaji wakina kama Mane, so many good players, I think wakirise up, wamejaribu kurise up kumentor hao maplayer wengine. So I think as a whole, I think Senegal this World Cup wamejaribu, but these small small problems zile wako nazo pia I think zimewa affect pia mentally. Football is all about mental. Alafu pia angalia zile ile problem pia wako nao pia unapata maplayer wengi
Yeah.
Bana.
they give up so early because of Morocco, Africa Cup of Nations. So I think hiyo kitu bado ina affect, but all in all I think they'll put their house in order and tutaona ile Senegal ya kitambo ile tumezoea kuona. Yeah.
President wa FKF ya Senegal anaitwa Abdoulaye Fole, Fall, Fale, Fall.
Na pia I think Mane aliwapatia nini kulingana na information pia Mane aliwapatia, I think akona ka building in Senegal.
Huyo ndo Hussein Mohamed wa huko Senegal.
So alisema federation yote waende kwa hiyo building yake.
Aliwapatia ofisi ya administration.
Kuna floor moja amepewa.
But kuna kwanga na pesa ya FIFA ya kutengeneza nyumba. Ile goal project tuliongea tangu siku za kina Nyamweya.
Eh?
Acha nisiongee.
Na Obi.
Hata alikuwa na pesa ya ubi. Tunachekanga, lakini one day mtalipa.
Yeah.
Mtalipa hiyo, hatuwezi kubali mnachukua mali ya umma mnacheza nayo venye mnajisikia. But of course Cape Verde being of course one of the smallest nations, wakisumbuana sana mafans. Be part of this conversation. Najua tunafika hapo almost 5:30 p.m. Kenyan time. Remember, ni Sports Extravaganza. If you're joining us, niko na squad mzima ya football hapa, tunachambua mambo ya ball tu. Hapa tunaongea tu virahisi. Venye mnapiga tu hizo ma committee meetings zenyu kwa hiyo maclub na hizo mahall, mkikaa tu mtaani mkiwatch ball. Hivyo ndo tunapiga shughuli yetu hapa Sports Extravaganza every Saturday 4 p.m. all the way to 7 p.m. 0795045864 is the number you can call us in live. And our question we're asking you, what do you think about Cape Verde's run at the 2026 FIFA World Cup? Sasa, nilikuwa nataka kuguzia hiyo story ya nini? Hii Madheka ameisema ya wachezaji wa World Cup. Na ule kijana akienda kuhug demu yake ama wife yake ule wa Cape Verde.
Lopez.
Nikakumbuka venye watu wa Germany nasikia walikuwa nazusha. I think they were being told, you see, when you bring your family or your wives or your girlfriends to a football game like that, remember when unafaa ufanye hiyo planning yake yote, how they will travel, who will pick them up, watakuwa nakula nini. Na kumbuke bado atakuuliza tu fare, atakuuliza bado, atakuuliza tu Uber money, atakuuliza tu kila kitu. So you can imagine now you're balancing between training and also ensuring that your babe is also, because unajua if you don't take care of your babe, someone will take care of her.
Yes.
Hata serikali imepinduliwa.
Mbio.
Kweli.
Ukumbuka World Cup iko na mabillionaires mzae. Ukiangalia hivi kidogo, that's why ule player, mimi nakujibu tu.
Serikali imepinduliwa.
Kweli.
Unaona ule player wa Cape Verde ilibidi ameenda kusimama pale. Ndio any other
Aoneshe.
Mark territory.
billionaire aonekane na yeye. Huyu ni wangu.
Ameweka stamp.
Ah, mark territory. Well done. Good job. Of course it took away the momentum. As you're saying, yeah, kuna mtu anasemanga before you do anything. Anyway, sitasema, we have ladies in the house. And wanaweza ninyonga hewani saa hii na wako nyumbani anani watch saa hii kwanza. Let's get into of course Egypt. Tukimbia kwa Egypt kidogo. Kuna break kama tunyoroshe wazae. Egypt is a team I didn't even trust as much. But look at where they are. Maureen, habari yako? Maureen, karibu Sports Extravaganza. Tony Kwalanda hapa, habari ya Mwala. Punguza sauti ya TV yako ndio uweze kuongea na mimi. Maureen, unaangusha watu wa Mwala. Yaani seriously, usikie TV, usikie simu alafu uongee. Ai.
Na mimi nimetoka Mwala.
Watu wako wa Mwala na kuangusha madheka.
Wewe pia umetoka mahali pengi sana ndugu yangu.
Asante sana of course. Ukipiga simu tuongeleshe, tungependa kukusikia, tuweze kuwasiliana.
Mpeketoni.
But tuingie hapo, Wesley, Egypt wenye ulikuwa unaguzia kidogo kidogo. The first time of course they are qualifying for the round of 16. Hii ni timu inaweza fika semi-final. But umesema wako na Argentina. Kai.
Uongo mbaya.
Kidogo hapo ni noma Wesley.
Keloka kubaliani nao kabisa.
Kidogo hapo ni noma, hapo ndo safari yao inaishia.
Mwendo.
Lakini sidhani kama hawatajali sana because for them even qualifying to the round of 16 it's history for them.
Yeah.
So whatever happens there, wataenda wajitume. So whatever happens. And ukiangalia Egypt, it's a perfect example of having someone who leads you to victory.
Wesley siuongee na nani ako Eldoret, Zablon. Zablon. Niko na Wesley hapa alikuwa anakusalimia. Sports Extravaganza. Karibu sana. Zablon, habari yako? Ala.
Hello.
Wacheni tusikie. Unajua anaweza kuwa ameweka simu, wacha tusikie anataka kusema nini. Anaweza kuwa anataka kufanya extracurricular activity. Wacha tu tusikie tu.
Hello, Tony.
Zablon, usiongee, ni nini umenyamaza?
Habari ya studio.
Ah, watu wako wazima, tuko na Wesley.
Sapro na Reba mwenyewe kutoka Eldoret. Sasa. Hello.
Tunakusikia, endelea kuongea. Endelea kuongea, tunakusikia. Nick, tengeneza hiyo sauti. I think kuna shida na maybe na simu zetu hawezi tupati from that end. So we'll be able to work on that. Our engineer Carlos, cheza kaa wewe bana. Huwezi kuwa unapiga left kick mzuri sana kwa Brazil na huwezi piga left kick mzuri kwa sauti. Piga left. Tukienda of course. Sorry Wesley, tulikuwa tunasema mambo ya Egypt. So safari yao imeisha na Argentina.
Ah, Siwezi sema imeisha because personally I'm Argentina fan, but najua hiyo game itasumbua.
Mpira udunda.
Kwanza venye what happened yesterday, Cabo Verde.
Uongo.
Yeah, but as I was saying, Egypt, it's a perfect example of if you have someone who is leading you to victory, you can achieve bigger dreams. Salah ame step up sana kwa hiyo team. Miaka zake pia imesonga songa, lakini venye anasaidia team, nasikia alikuwa anacheza na an hamstring injury yesterday, but anajituma sana.
Yes.
You've seen how well he plays at the flanks.
Yes.
Penalty yake, the coolest man in that game yesterday, Panenka. In as much as they had to go all the way to shoot out to qualify, they've shown resilience, and for them qualifying to the round of 16 the first time in their history, it's good news for them and even good news for another African country.
And Kelong, of course, on Messi and Argentina, kidogo walisurvive pale, but ni kama hako wanasurvive ama I think maybe they're just either they walked to the pitch and they knew it was their outright win against Cape Verde, but they were given a run for their money. Huyu goat wako kidogo apelekwe kichinjioni. But of course, but the likes of kina Lisandro, kina Lautaro, those are quality players in Argentina. And of course, picking up from Wesley, it means Egypt have their work cut out.
Yeah, so Egypt, but the way, it's the first time they qualified to the round of 16.
Yeah.
They're one of the best teams in Africa, but World Cup kidogo huwa they lack it to they fail to proceed to the round of 16, wanachujwa group stages. But this time wamejaribu, though I felt Australia was a bit easy game. So I expected them to win outrightly mapema, wafunge kazi, waende ngoje Argentina.
Yeah.
Yeah, but now round of 16 is going to be tough against Argentina. Game ya Cape Verde isikudanganye ati Argentina wako.
Alikuwa amekaa amechukua break.
Ni ile tu I think after they scored the first goal, because their aim was to first because they know how Cape Verde wako na low block, they are very solid, as we saw in the Spain game, in the Uruguay game. So wakasema wafunge bao ya kwanza, afu wakarelax. They were moving the ball a bit slow, sluggishly.
Yes.
So ikapea some momentum the Cape Verde to go and score. So Egypt, on the other hand, they're playing a different game. They'll not sit behind, they'll try to attack. Na hapo sasa ndo makosa itafanyika because Messi atakushika, akukunje, akumalize ukicheza hivyo. But nonetheless, mpira udunda, mpira udunda.
Yeah.
Hata kama tunasema utaenda, mpira udunda. And I don't think Salah might play because Salah played the whole game yesterday with a hamstring injury. So sijui kama aliworsen it ama atapelekwa na madaktari pale wamuinject some
Tie therapy fulani hapo.
Pain.
painkillers ndo aweze kucheza. But nonetheless, Egypt, they put on a fight, but hapo ndo nasema mwendo wataumaliza na Argentina. Safari itaishia.
Safari itaishia hapo ya Misri, the Pharaohs.
Yeah.
Dantos, of course, tunaangalia nini? Belgium. Hii Belgium timu ya wazee. Kevin De Bruyne, kina nani, kina
Kaku.
Lukaku.
Lukaku. Wanasema mtu alikuwa ananiambia, nani I think ni Arocho alikuwa anasema kwamba yani ati sasa tusidharau Belgium, sasa ndo engine yao imeshika moto. But hii Belgium yenyu hii, how do you see it?
I think mahali imefikia sahi, any team that iko imeingia, any team mahali imeingia round of 16, I think they're going to give it their all, ukiniuliza, because this is a stage that now every team believes that you can win this World Cup.
Na wanapiga na US. It's an easier fix for them.
This is a stage that every team gonna believe hakuna team ndogo na hakuna team kubwa, we are all the same. That's why tuko kwa group of 16. Belgium, ukiangalia safari yao imekuwa ish ish because they have good players but they don't know how to play together, hivyo naweza sema. And that's the same thing in affect pia Portugal. They have good players but they don't know how to play together, and that's when unapata the coach wa Belgium aliamua tu hasara, akatoa De Bruyne, akatoa Doku, akachange game, na hiyo ndio kitu ilikama ikawasaidia sana, because if you have somebody like Lukaku in your team, ni msee amezoea kufunga mabao, is the leading top scorer kwa Belgium, I think, national team, and I don't think kama kuna msee atapitia record ya, I think, 94 92 92 goals, which I think Ukiangalia vizuri, Belgium pia they are facing USA, and now this is the time that US maybe can say goodbye bye and they can go on holiday in the same same country that World Cup is being played. And itakuwa game ngumu because Belgium, ukiangalia group stages zao, they have not been playing very well. They wamekuwa na shida na luck, but now mahali wamefikia sasa inamaanisha waenda kunoa makali yake na agree na Rocho 100% because football is all about mental. Kuna mahali stage ukifika, people believe that sasa wewe ndio kusema pale, and I think they'll do the work they're supposed to do to wakwambia US, bakini kwenyu, enjoy the weather. Coming to Argentina, Kelongo, unajua kuna mentality ya Messi kwa kichwa yake, everything anasema tu ni Messi.
Umesema kuna picha ya Messi kwa nyumba.
Kuna picha ya Messi kwa nyumba, kila kitu. So I think there is nothing you'll say about Messi Kelongo akubaliana nao, which is a very good thing. Messi ni goat, au wengine pia ni magoat, but I want to tell you something.
Messi ndio goat peke yake.
Anafaa kuwa na ogopa.
But acha nikuambie, mahali imefikia sahii Egypt, na nimekuambia tukiwa huko juu Egypt, I will not be surprised Egypt ikitoa Argentina. If the Argentina wanacheza the same same game walicheza jana, I think Egypt inaenda kutoa Argentina. And naomba sana Mo Salah acheze hiyo game because he's going to give you,
Egypt inatoa Argentina. Ai!
Uongo, uongo.
unless, wacha nikushow.
Uongo, uongo.
Kweli.
Unaona Salah acheze hiyo game, believe you me, Argentina wataenda home because number one, we have players wenye wanachezeanga country yao, wana give their all, and we have player wenye wanachezeanga club zao, they give their all.
Hapo ni kweli.
And I'll give an example of wenye wanachezea national team zao and they give their all, is Mo Salah, and those guys will fight until the end wakishe wakina Messi wameenda mtaani. I'm not saying that because si support Argentina, unaona, support Argentina, but ukiangalia kama ile game walicheza jana, defense yao ilikuwa issues, but walikama wakaiweka ikakuwa in order because maplayer realized the team that we're playing with is a very tough team.
Yeah.
But unless they change their tactics, unless they change their mentality that we are going to this game to win, na Egypt system ndogo, they will win that match. Lakini ukiangalia ile mentality ya Cape Verde, believe me, wataenda home mapema sana na timu kama France itabeba hii World Cup.
Haraka mapema. Madheka, najua you want to unataka kuongelea hiyo pia. Madheka pia unaweza ongelea juu ya Spain as well, eh?
Mimi nikiangalia mwanzo, nikianza na hiyo Argentina, tusisahau kwamba Egypt, the Pharaoh, wanajiita Farao mwenyewe yani.
Mwambie.
Wale Egypt ni Farao, wanajiita Farao na mnajua historia ya Farao vizuri. Na ukiangalia Egypt kwa football in Africa, Egypt ndio wamechukua Africa Cup of Nations mara nyingi.
Farao. Yeah, true.
Na vilabu vyao vimetawala Afrika siku zote za maisha ya Afrika. Kile kitu nataka kuwaelezea ni kitu kimoja kuhusu Egypt. Anaenda kwa ile mechi akijua timu za Afrika zimebaki mbili, yeye na Morocco. Na akienda katika ile mechi awakilisha Afrika nzima, continent. Anaenda kwa ile mechi akijua Argentina ni mabingwa watetezi. Mimi mwanzo ni kipenzi kikubwa cha Argentina. Nataka ifanye ile back to back kama PSG.
Lakini jua ni Mwafrika.
Lakini sasa mimi ni Mwafrika.
Yes.
Egypt. Mimi ni Mwafrika. Egypt.
Hey.
Egypt inacheza ile mechi ikijua hawa walihangaishwa, Argentina walihangaishwa na Cape Verde. Na Egypt hamtambui Cape Verde. Tuonge ule ukweli hapa. Hata kama ni wazuri Cape Verde, lakini wanaogopa Egypt sana. So Egypt atacheza ile game akijua mimi huyu alihangaishwa na
Cape Verde.
Cape Verde.
Cape Verde. Na mimi ndio bingwa, mimi ndio naogopewa pale Afrika. Kwa hivyo ile mechi itakuwa rahisi na Argentina wajipange ile siku, sababu si ajabu ile mechi ikaenda kama ile ya jana tu na Cape Verde, extra time mpaka penalties.
Haya.
Hiyo Egypt inamaliza mapema asubuhi.
Sawa.
Egypt wanachinjwa. Hiyo itakuwa ni very dangerous game.
Sikufichi.
Remember of course hiyo game ya Egypt na Argentina na ngoja sana. Remember this is Sports Extravaganza coming to you of course live on TV47 every Saturday 4 p.m.
Itakuwa Wednesday.
all the way to 7 p.m. Najua sai we have one of our contributors, one of an international football journalist from the United Kingdom, anajulikana kama Jordain. Jordain is on standby. Jordain.